Zako kumtoa alipozuiwa, nguvu zako kumtoa alipokamatwa, nguvu zako kumtoa aliposhikwa, nguvu zako kumwondoa kwenye eneo lolote la kipepo, la kiganga, la kichawi, mahali popote ambapo ni mitego ya adui, damu yako Yesu imtoe kwenye hiyo mitego, imtoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana yatosha kumtetea katika jina la Yesu. Baba, tunaliazimisha jina lako, tunalitukuza jina lako takatifu. Sante kwa uaminifu wako tena asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tunajikabidhi mikononi mwako. Nguvu zako na uwepo wako Bwana vituatamie. Sema nasi jambo ulilolikusudia kusema nasi majira haya ya asubuhi. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpe Bwana makofi mengi ya shukrani. Haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Ijumaa, na tuna kila sababu ya kuwa na neno la shukrani mbele za Mungu kwa sababu Bwana ametupa kibali cha kuamka. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Naposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 42 ule mstari wa 6, Isaya 42 ule mstari wa 6, Biblia inasema, mimi ni Bwana nimekuita katika haki. Anasema mimi ni Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono, nami nitakushika mkono, nami nitakushika mkono na kukulinda, na kukulinda, na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sintampa mwingine, wala sintawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Nataka uone vitu vichache kwenye hii mistari. Anasema yeye ni Bwana. Anaanza kwa kusema yeye ni Bwana, lakini anasema amekuita katika haki. Amekuita katika haki. Hasemi nimewaita, anasema nimekuita. Ukiona Mungu anasema nimekuita, maana yake ni kitu personal. Mahusiano ya mtu na Mungu ni kitu personal, ni kitu binafsi. Anasema nimekuita katika haki, nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono. Ukiona anasema nimekuita, alafu anasema nitakushika mkono, manake tafsiri nyepesi ni hivi: ile kwamba umeitwa na Mungu haina maana hautakutana na vitu vigumu. Ile kwamba umeitwa na Mungu haina maana hautakutana na majaribu. Ile kwamba umeitwa na Mungu haina maana hautakutana na misukosuko. Ndio maana anasema nimekuita, nimekuita. Watu wengi wanapokutana na vitu vigumu, wanapokutana na misukosuko, Shetani huwa anajaribu kuwahubiria kwamba labda Mungu hayupo na wewe, labda Mungu amekuacha, labda Mungu ameamua kukutenga. Hapana. Anasema cha kwanza ujue yeye ni Mungu. Cha pili uwe na uhakika amekuita. Lakini cha tatu uwe na uhakika amesema atakushika mkono. Kushikwa mkono tafsiri yake ni kusaidiwa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Huwezi kumsaidia mtu anayejiweza, unamsaidia mtu anayehitaji msaada. Kwa unaona maandiko yakisema, anasema nami nitakushika mkono na kukulinda. Na kukulinda. Ukiona kunahitajika ulinzi, manake pia kuna uovu. Hakuna ulinzi unaowekwa mahali ambapo pako salama. Ulinzi unawekwa mahali penye nini? Penye uovu. Kwa anasema nitakushika mkono na kukulinda. Alafu anasemaje? Nitakutoa uwe agano la watu. Maana yake ndani yako kuna vitu nimeviweka kwa ajili ya watu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na saa itakapofika nitakutoa. Kwa hiyo ile kwamba kuna vitu havifanyiki haina maana kwamba havipo. Nataka uone hii mistari, anasema ni na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Hebu sema mimi ni nuru ya mataifa. Sasa kwamba wewe ni nuru kwenye eneo gani, Mungu ndo anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote sio nuru kwenye eneo moja, wala hatuna kitu kinachofanana. Kila mtu kwenye eneo lake na vile Mungu alivyomuita. Biblia imesema wewe ni agano la mataifa, lakini kwa staili ipi hakuna anayejua. Mungu ndiye anayejua. Biblia imesema wewe ni nuru, wewe ni nuru ya mataifa, wewe ni nuru ya mataifa, lakini kwa staili ipi? Mungu ndio anayejua. Unakuwaje agano la watu? Unakuwaje nuru ya mataifa? Kwa staili ipi? Lini? Saa ngapi? Kwa namna ipi? Mungu ndiye anayefahamu. Lakini kitu nilichotaka uone cha kwanza, nataka ujue Mungu anaposema nimekuita katika haki. Kwa hata siku moja usimpe ibilisi nafasi atakapokuambia Mungu hana kitu cha kufanya na maisha yako. Anasema nimekuita. Nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono. Manake kuna vitu utakutana navyo, kuna misukosuko utakutana nayo, nitakushika mkono, nitakusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni jambo la kwanza nimetamani ulifahamu. Lakini unaposoma kwenye ile sura ya 43 ule mstari wa pili, Isaya hiyo hiyo sura ya 43 mstari wa pili, anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa maji mengi. Hebu sema maji mengi. Sema tena maji mengi. Kwa nini akasema upitapo? Kwa nini akasema upitapo? Akisema upitapo, maana yake uwezekano wa kupita ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au utalazimika kupita. Kwa akisema upitapo katika maji mengi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Tafsiri nyepesi ni kwamba utalazimika kupita kwenye maji mengi. Wale wanaofuatilia hata zile klipu za kwenye WhatsApp, zile klipu mbalimbali tunazoonaga, tunaonaga yale magari yanayopita kwenye maji mengi. Nini huwa kinatokea? Huwa yanapelekwa na nini? Huwa yanapelekwa na maji.
Naangalia clip moja, lile gari linapita kwenye maji wakifikiri watavuka, alafu yale maji yakaanza kuwapeleka, yakawapeleka, yakawapeleka mpaka wakapotea, mpaka wakapotea. Na watu wakiwa wamekaa wanashuhudia, wengine wanarekodi, wengine wanarekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo kuna wakati utalazimika kupita kwenye maji mengi, au itatokea kwamba upo kwenye maji, itatokea kuwa upo kwenye maji mengi. Maji mengi ni nini? Maji mengi ni misukosuko. Kuna wakati ghafla unakuta uko katikati ya majaribu, katikati ya mambo magumu, katikati ya vitu visivyoeleweka. Kuna wakati unajaribu kufikiri labda ni ndoto, labda nitoke kwenye ndoto, unakuta sio ndoto, ni kweli uko kwenye huo msukosuko. Unasema ni mume wangu huyu, ni mtoto wangu huyu, ni mke wangu huyu, ni ofisi yangu hii. Maji mengi, maji mengi. Lakini Biblia inasema nitakuwa pamoja nawe. Hiyo ndio kitu usisahau. Kwa nini nitakuwa pamoja nawe? Nimekuita katika haki. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikabadilisha mahusiano niliyo nayo na wewe. Na ndio maana unapotaka kuona breakthrough ya kimungu, unapotaka upenyo wa kimungu, lazima uwe na uhakika ile neema ya Bwana haiondoki kwenye maisha yako. Tulikuwa tunatazama jinsi ambavyo nguvu za Mungu zikikufunika, thamani ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, utukufu wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, unaanza kuona milango ikiwa wazi. Na moja ya mlango mkubwa tunaohitaji kuliko milango yote ni neema ya Mungu kuwa imetuatamia, imetufunika. Popote unapoingia uingie pamoja na Bwana, na ukitoka utoke pamoja na Bwana. Anasema hata katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugarikisha. Kwa hiyo kuna siku unaweza ukajikuta uko katikati ya mito iliyofurika. Biblia inasema haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo kuna siku utajikuta uko kwenye moto. Moto upi? Moto wa magonjwa. Moto upi? Kesi mahakamani. Moto upi? Umesingiziwa. Moto upi? Ni vitu ambavyo lazima ujue. Alisema pamoja na kwamba nimekuita katika haki, pamoja na kwamba nimekuita katika haki, bado nitakushika. Pamoja na kwamba nimekuita katika haki, bado nitakushika mkono. Kwa ile kwamba umeitwa haina maana yatakuwa yanakukwepa. Kuna wakati utakutana nayo na haitakuwa nguvu za giza. Kuna wakati mwingine ataruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sio kila gumu unalokutana nalo ni mapepo, sio kila gumu unalokutana nalo ni nguvu za giza. Kuna lingine unakutana nalo Mungu ameruhusu kwa sababu anataka akupeleke hatua nyingine, anataka akupe ushuhuda, anataka akujenge, anataka akuimarishe, anataka uwe na neno la kusema kwamba niliwahi pita hapa, Bwana akawa pamoja na mimi, niliwahi kuvuka hapa, Bwana akanitetea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unachohitaji ni kitu gani? Unahitaji nguvu za Mungu za kustahimili. Hebu sema nguvu za Mungu za kustahimili. Sema tena, nguvu za Mungu za kustahimili. Hizo nguvu za kustahimili unazitoa wapi? Unazitoa kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi akishajua unapita kwenye eneo lolote gumu, huo unakuwa ni mtaji wake. Usisahau hicho kitu. Wakati Mungu anataka utengeneze ushuhuda, shetani anatafuta mtaji. Wakati Mungu anataka uwe na neno la kusema, shetani anatafuta mtaji. Hivi vitu viwili lazima uvijue, lazima uvijue kwamba Mungu anatafuta niwe na ushuhuda, shetani anatafuta mtaji wa kunimalizia kwenye jambo hilo hilo. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Waebrania, ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Waebrania unaona kwenye ile Waebrania sura ile ya 12 anasema kwenye ule mstari wa tanzia ule mstari wa kwanza anasema hivi: basi sisi pia Kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzongayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Hebu sema mashindano. Sema tena mashindano. Mtoto wa Mungu lazima ujue kama umeitwa katika haki, umeitwa kwa jina lako, lazima ujue kuna mashindano. Tunashindana na nani? Tunashindana na adui, tunashindana na ufalme wa adui. Lazima ujue kuna mashindano. Biblia inasema wazi kabisa, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kupiga mbio kwa saburi maana yake nini? Neno saburi maana yake ni subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvumilivu. Endelea kupambana, endelea na mwendo. Shetani asikukatishe tamaa. Endelea kumgoja Bwana, milango yako itafunguka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usiseme nimeomba sana. Usiseme sasa yatosha. Usiseme hata Mungu anajua. Usiseme wacha nijiongeze. Huwezi kujiongeza wewe kama yeye hajakuongeza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme hata Biblia imesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Huna cha kujisaidia kama yeye hajakusaidia. Na huo mstari hauko kwenye Biblia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema na tupige mbio kwa saburi. Tupige mbio, lakini kwa nini? Kwa saburi. Endelea kupambana, endelea kumwamini, endelea kumtegemea, lakini kwa subra, kwa uvumilivu, ukijua atatokea kama shujaa wa vita na atajifunua kwenye maisha yako. Endelea kupiga mbio, lakini kwa saburi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana sio kila mlango unafunguka leo. Kuna milango mingine imefungwa kwenye muda. Kuna milango mingine imefungwa kwenye muda, lakini haina maana haitafunguka. Na ndio maana unaona maandiko yakisema hachelewi wala hawai, hakawii kuitimiza ahadi yake. Anafanya kwa wakati aliokusudia yeye. Njia zake sio za kwetu, mawazo ya kwake sio ya kwetu. Saa anayokuja hakuna mtu anayejua, lakini akisema ninakuja lazima aje. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi. Aliyestahimili mapingamizi makuu. Hebu sema mapingamizi makuu. Neno ninalotaka uone, anasema aliyestahimili, aliyestahimili, aliyestahimili. Anasema jifunzeni kwa yeye aliyestahimili mapingamizi makuu ya watendao dhambi. Nini nataka uone? Katika njia zako utakutana na mapingamizi, utakutana na upinzani, utakutana na ugumu, utakutana na vitu vya kukuvunja moyo, utakutana na vitu vya kukukatisha tamaa. Visikufanye ukaacha kupiga mbio. Piga mbio kwa saburi. Piga mbio ukiwa unajua kabisa Bwana yuko pamoja na wewe. Piga mbio ukiwa unajua hata ukipita kwenye maji mengi hayawezi kukupoteza. Hata ukipita kwenye moto hauwezi kukumaliza. Endelea na safari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema yeye alistahimili mapingamizi makuu tena ya watendao dhambi. Tena ya watendao dhambi. Nini anachotaka kutusemesha? Lazima umuombe Mungu neema ya kustahimili. Hebu sema neema ya kustahimili. Sema tena neema ya kustahimili. Hiyo neema ya kustahimili haiko ndani yako, huwezi kuzifikia ahadi. Daudi alipomuua Goliath, akati anarudi, wale wamama waliowapokea walisemaje? Walianza kuimba nyimbo.
Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Angalia kilichotokea. Sauli akakasirika, akasema mimi wamenipa maelfu tu, alafu Daudi wamempa makumi elfu. Nini tena watakachompa? Si ni ufalme? Tunakwenda sawa? Tunaenda sawa? Na kuanzia pale Daudi anajua Mungu amempaka mafuta kwa mfalme wa Israeli. Na sio kwamba alijua pale, alijua kuanzia alipopakwa mafuta na kuhani akiwa mtoto mdogo. Unakumbuka kuhani alikwenda kwenye ile nyumba, mzee Yese hakuwa na mpango wa kumpaka mtu yoyote mafuta anayefanana na Daudi. Kwa hiyo alileta watoto wake wakubwa, lakini Daudi alikuwa kule porini anachunga. Kuhani akakataa, akasema hauna mtoto mwingine, kakaletwa. Tunakwenda sawa? Saa aliyopakwa mafuta ndio saa aliyotawazwa kuwa mfalme wa wapi? Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kapakwa mafuta, katawazwa kuwa mfalme wa Israeli. Amekuwa anointed kuwa mfalme wa Israeli. Alitoka hapo hapo na kwenda kuwa mfalme wa Israeli. Na ndio maana usije ukakata tamaa kirahisi. Daudi alipakwa mafuta. Alipopakwa mafuta, kapakwa mafuta gani? Ya kuwa mfalme. Ametengwa awe nani? Awe mfalme. Amekuwa anointed awe mfalme. Lakini baada ya kupakwa mafuta akarudi kuchunga. Bwana asifiwe. Ungekutana naye au angekutana na watu wabaya, wangeweza kumdharau. Ah, tulijua ndio umeshakuwa mfalme, kumbe unarudi huku kuendelea kuchunga kondoo pamoja na sisi. Acha ujinga, wamekudanganya. Wangeweza kumwambia kila neno, wangeweza kumwambia kila neno, lakini kwenye ulimwengu wa roho ameshatawazwa kuwa nani? Kwa mfalme. Kinachosubiriwa ni nini? Ni muda. Kinachosubiriwa ni muda. Na ndio maana unamwona Mungu akisema nimekuita kwa jina lako, nimekuita katika haki. Haijalishi vitu havijatokea bado, haijalishi vitu havijazaliwa bado, haijalishi vitu havijafanyika bado, lakini nimefanya nini? Nimekuita, nimeshakufanya kuwa nuru ya mataifa, nimeshakufanya kuwa nuru ya mataifa, nimeshakuita, nimeshakuita, nimeshakufanya kuwa nuru ya mataifa, nimeshakufanya kuwa agano la watu. Kwa hiyo wewe ni agano la watu, wewe ni nuru ya mataifa, lakini unaweza ukawa unapitia jambo fulani gumu sana, na ibilisi anakuhubiria kwamba hakuna kitu. Unaweza ukawa unapitia msukosuko fulani wa kiuchumi na ibilisi anakuhubiria kwamba hakuna kitu. Lakini ile kwamba unapitia kitu kigumu haina maana kwamba hujaitwa. Ile kwamba unapitia msukosuko haina maana kusudi halitatimia. Ile kwamba unakutana no. Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, lakini alirudi kufanya nini? Kuchunga kondoo. Ngoja saa ya Bwana ilipofika, alijikuta anatumwa kwenda kuangalia ndugu zake. Mzee Yese hakujua kitu anafanya, kumbe it was a time, it was a divine connection. Hakujua kitu anafanya, maana ulikuwa ni muda wa Mungu. Na Daudi anapofika kwenye eneo la vita, ndio na Goliath naye anatokea, ndio na yeye anaanza kutukana majeshi ya Mungu aliye hai. Hawakujua. Wakati wanajaribu kumfukuza kwenye lile eneo, tayari huyu mtu alipakwa mafuta, hakuna namna unaweza ukamfukuza, maana ameshafika kwenye eneo aliloitwa, ameshafika kwenye eneo ambalo kibali cha Bwana kiko pamoja naye. Hakuna namna mnaweza mkamfukuza, hamna namna mnaweza mkamvunja moyo. Na ndio maana mazingira yalikuwa ni magumu, lakini bado Sauli akasema nileteeni huyo kijana. Nini kimetokea? Ameshapakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Na ndio maana alikuwa na confidence ya kupigana na Goliath. Ile confidence ilikuwa sio ya siku ile, ilikuwa ni ya siku nyingi Vita tayari kuna upako maalum huko juu yake na watu hawana habari. Na ndio maana alipomwendea Goliath alimwendea kwa ujasiri, alimwambia mimi unanijia kwa upanga, unanijia kwa mshale, lakini mimi nakujia wewe katika jina la Bwana wa majeshi. Huo ujasiri anautoa wapi? Alishapakwa mafuta na Bwana alishampa experience za vita, alishamwandaa kwa vita. Haji kufanya kitu mara ya kwanza, tayari kuna neema na upako wa nguvu za Mungu juu yake, tayari kuna kibali cha Bwana kiko juu yake. Alipoua Goliath, Sauli alikasirika, akasema huyu mtoto nitamuua, maana wanataka kumpa ufalme. Hajui kwamba ameshaketishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Anaanza kufanya naye vita, anatafuta kummaliza. Kila anashangaa, kila mshale hauwezi, alishatengwa katika haki na huyo mtu ufalme. Baada ya muda sio mrefu, Sauli anashangaa watoto wake wameambatana na adui yake. Jonathan kaambatana na Daudi. Mikali anampenda Daudi kiasi ambacho hakuna namna unaweza ukamtenganisha Mikali na Daudi. Hakuna namna unaweza ukamfanya Daudi asimuoe Mikali. Maisha yanaendelea namna hiyo. Sauli anaendelea kugundua kwamba part of the family, sehemu ya familia wako upande wa Daudi. Anaanza kumtafuta Daudi, hapatikani. Alishatengwa, alishapakwa mafuta kwa mfalme wa Israeli. Inaanza misukosuko kati ya Daudi na Sauli. Ilikuwa sio ya muda mfupi, mtoto wa Mungu, nataka ujue, sio chini ya miaka 16 Daudi anapambana na Sauli, wanapambana huko mapolini. Sauli anatafuta kumua, maana baada ya hapo ajenda ilikuwa lazima Daudi afanye nini? Afe. Huwezi ukamuua mtu ambaye Bwana amempaka mafuta, Bwana amemketisha, Bwana amempa kibali. Huwezi kumwondoa kwenye nafasi. Sauli anafikiri anapambana na kitu cha leo, kumbe mwenzake alishaketishwa kwenye kiti, kumbe mwenzake alishapakwa mafuta. Unisikilize mtoto wa Mungu, Bwana akishakupaka mafuta, endelea kuvipiga vita kwa saburi. Endelea kuvipiga vita kwa saburi. Usije ukakata tamaa kwa sababu ya unachokutana nacho. Usije ukasikiliza sauti za adui, usije ukazisikiliza. Maana kama umeshatengwa kwa ajili ya jambo fulani, haina maana kwa sababu umetengwa misukosuko haitakuja. Umeitwa kwa jina la Bwana, lakini na misukosuko itakuja. Umeitwa kwa jina la Bwana na watu wabaya watainuka. Daudi alipakwa mafuta, lakini bado anatakiwa kuuawa. Alipakwa mafuta, bado kuna maadui. Alipakwa mafuta, lakini hakuketishwa kwenye kiti siku hiyo hiyo. Alishinda huko mapolini, wanatafutana na Sauli, wanatafutana na Sauli mpaka Sauli alipokuja kunyosha mikono juu na kusema, huyu siwezi kushindana naye tena, siwezi kupambana naye tena. Kwa nini? Kwa sababu amepakwa mafuta na Bwana. Sio mwaka wa 5 wala sio mwaka wa 10, ni zaidi ya miaka 16. Nini kimetokea? Huyu mtu anatafuta roho ya Daudi. Kwa nini Daudi anataka kuchukua ufalme wangu? Nisikilize, huo ufalme hauchukui leo, alishauchukua tayari. Ninachotaka nikusemeshe ni kitu gani? Vitu vyote utakavyokutana navyo vimelenga kukukatisha tamaa, vimelenga kukuchosha, vimelenga kukuondoa kwenye nafasi. Na wengi tumejikuta tunaondoka kwenye nafasi, wengi tumejikuta tunakata tamaa, wengi tumejikuta tunavunjika moyo, wengi tumejikuta tunasema labda Mungu hakuwa amekusudia, wengi tumejikuta tunaacha. Lakini kitu gani nataka nikutie moyo asubuhi ya leo? Endelea kuvipiga vita kwa saburi. Maandiko yanasema tujifunze kwa Yesu, yeye alistahimili mapingamizi makuu ya watendao dhambi. Ile kwamba wanampinga haina maana yeye sio Kristo. Ile kwamba wanampinga haina maana yeye sio Masihi. Ile kwamba wanampinga haina maana kwamba hata ushinda msalaba. Waendelee kushindana naye, lakini mwisho wa siku lazima aushinde msalaba, aishinde aibu ya msalaba na atuokoe kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Ile kwamba wanashindana na wewe haina maana wewe sio agano la watu. Ile kwamba wanapingana na wewe haina maana wewe sio nuru ya mataifa. Natamani hiyo neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uendelee kumtazama Bwana kwa jicho hilo, uendelee kumwamini Bwana kwa staili hiyo. Endelea kuvipiga vita kwa saburi. Endelea kuvipiga vita kwa saburi, maana katikati ya magumu unayokutana nayo umeitwa kwa jina lako, umeitwa katika haki. Kuna agano limeshafanyika, linasubiri muda, Inawezekana unachunga kondoo, uwe na uhakika watakucheka, lakini kuna siku utaua Goliath na kila mtu atajua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Unaweza ukashika sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya juma hili. Leo ni siku ambayo tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametembea nasi katika juma hili. Inaweza isiwe kwa njia ya bahasha, lakini uwe na neno la kumshukuru Bwana. Uwe na neno la kumshukuru Bwana kwamba Bwana umetusaidia, umetembea pamoja nasi, umetuamsha asubuhi, tumekuja kuomba. Vile vitu Mungu alivyoviumba ndani yako, vile vitu Mungu alivyoviachilia ndani yako vimebeba neema kubwa ya kukuvusha mahali unapotaka kuvuka. Nguvu ya Bwana aliyoiachilia ndani yako imebeba neema kubwa ya kukuvusha. Waendelea kumwamini Mungu juu ya kitu alichokusemesha. Hakikisha ile thamani ya Mungu inaendelea kuwa kwenye maisha yako, ule utukufu wa Mungu unaendelea kuwa juu yako. Lakini usisahau jioni tunaendelea hapa, na leo jioni tutakuwa na maombi pia maalum. Mtie moyo mtu mwingine, mkaribishe mtu mwingine kwenye hayo maombi, na tutaachilia na sadaka zetu pia mbele za Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wale wanaohitaji vitabu vitapatikana pale nje, unaweza ukapata nakala yako ya kitabu. Nyanyua mkono wako juu kwa Yesu, mwambie Bwana Yesu kitu ambacho kitakuongoza sasa. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema yako, damu yako ya thamani juu ya kila eneo ninalolipitia lenye maswali, lenye maumivu, lenye misukosuko, eneo lolote lililosimamishwa na madhabahu za adui ili kunichosha, kunikatisha tamaa, kunifanya nizimie moyo, jambo lolote lililosimama kunibadilishia msimamo, kuniondolea mtazamo, kuharibu imani yangu, kwa jina la Yesu, eneo lolote nililofedheheka, damu yako Yesu initetee, initetee, initetee. Ninaomba neema yako ya kustahimili kila ugumu, kila ubaya ninaokutana nao, kwa jina la Yesu. Umeniita katika haki, umenishika mkono, umenifanya niwe agano la mataifa. Ee Yesu, naomba usiniache. Umenifanya kuwa nuru ya watu. Ee Yesu, nishike mkono kwa jina la Yesu. Kila aina ya gharika, ya moto, ya mafuriko ninayokutana nayo, visinigharikishe, visinirudishe nyuma, visinivunje moyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale watu wabaya waliosimama, wanaoshindana, wanaopambana, damu yako Yesu iingilie kati. Inawezekana ni roho ya mauti, ni roho ya magonjwa, ni roho ya hasara, ni roho ya maumivu, ni roho ya fedhea imesimamishwa ili kunizuia. Damu yako Yesu iingilie kati kunitetea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Baba, ninamleta mtoto wako kwenye msalaba asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kwenye zamu yangu kwa ajili ya nafasi ulionipa tena asubuhi ya leo, e Bwana. E Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninajua umemuita, ninajua umemuita, ninajua umemuita, ninajua umemketisha. Hata kama anakutana na misukosuko, ninajua umemketisha, ninajua umempa nafasi, ninajua liko kusudi na shauri lako litasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama vitu vyake havijazaliwa, havijatokea, ninajua umempaka mafuta. E Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninamzingira na kingo zako pande zote. Roho za giza zisipate mlango wa kummaliza, wa kumpoteza, wa kumwondoa kwenye nafasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe neema ya kustahimili vikwazo na mapingamizi, mpe neema ya kustahimili, mpe neema.
Ya kustahimili, mpe neema ya kustahimili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mpaka saa atakayokutana na muujiza, mpaka saa atakapokutana na upenyo, mpaka saa atakapokutana na Goliati. Ule upako uliouachilia ndani ya Daudi, aliendelea kuchunga kondoo hata kama amepakwa mafuta ya kuwa mfalme, aliendelea kuvumilia, aliendelea kupambana na simba wa porini, aliendelea kupambana na dubu kule porini, lakini amepakwa mafuta ya kuwa mfalme. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, shetani asimshinde, shetani asimshinde, shetani asimshinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kumtetea na hao simba wanaotafuta maisha yake, endelea kumtengenezea ushuhuda na hao dubu wanaotafuta maisha yake, maana iko saa, iko saa, iko saa ambayo watamuimbia nyimbo kwamba ameshinda, kwamba ameua makumi elfu. E Yesu mwana wa Mungu aliye hai, endelea kuachilia hiyo picha ndani yake ya kuendelea kuona yale mazuri uliyoyakusudia mbele yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako Bwana ziendelee kumfunika, huo utukufu wako Bwana uendelee kuwatamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uchawi na uganga na ushirikina na madhabahu za giza zilizosimama ili kumchosha na kumkatisha tamaa havina mamlaka juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya semina uliotupa mahali hapa. Damu yako iendelee kunena mema kwa ajili ya semina hii. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya kesho, siku ya Jumamosi. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya Jumapili. Tunaendelea kuomba nguvu zako kuwatamia mahali hapa. Tunakataa roho za mpinga Kristo, mipango ya uovu, mipango ya uharibifu, ratiba za giza, ratiba za kipepo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaendelea kuzibatilisha, hazina mamlaka. Damu yako Bwana Yesu iendelee kunena mema na nguvu zako Bwana ziendelee kuwatamia watoto wako. Ninaomba uwepo wako wanapotoka mahali hapa, e Bwana. Anaenda ofisini, nguvu zako ziende pamoja naye. Anaenda nyumbani, ukamwatamia na uwepo wako. Anaenda shambani, anaenda kwenye kikao, hekima yako iende pamoja naye. Anaenda kwenye shauri lolote, e Bwana, ukamtetee. E Yesu, ukamwepushe na kila baya lililokusudiwa. Damu yako ikanene mema kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kabla hatujaachilia sadaka, tuomba mchungaji uje uachilie baraka, alafu tunapoachilia sadaka zetu.